Bana, wagosi wa kaya hapa nazungumzia Coastal Union wamesema kwa sasa wasitegemee timu yoyote inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, hususan timu tatu kubwa za juu ambazo zinashika nafasi ambazo zinaongoza. Hapa nikizungumza top 3 ambapo ni Simba, Yanga na Azam. Kwa kile ambacho kinachodaiwa kwamba sasa hivi Tanga pamekuwa pamoto, lazima mtu akunushe wamkunishe nazi, yani kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara kutokana na matokeo ambayo yanayapata timu ya Coastal Union ambapo wanakuwa wakitumia uwanja wao wa nyumbani. Sasa unafahamu kwamba huu ni mwendelezo wa kuendelea kuzikaba timu kubwa tatu ambazo zinakuwa zinaongoza pale kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Unakumbuka mchezo wa Azam dhidi ya Simba Sport Club ambapo ulipigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba alilazimishwa kutoka sare na Azam FC, na Azam FC akaja akala kipigo mbele ya wagosi wa kaya pale Mkwakwani. Sasa jana kulikuwa na mechi dhidi ya Dar Young African wakiwa na Coastal Union, ambapo mchezo uliweza kumalizika kwa Coastal Union kwa kuongoza mabao 2-1, ambapo mechi ilikuwa na ufundi mwingi sana, ubora mwingi sana, na makosa Yanga yaliweza kuonekana, na ambapo Coastal Union wakaamua kutumia nafasi hiyo kuwaadhibu. Sasa kauli bado ya ndani za Dar Young African hazijatoka kuhusiana na hichi kipigo ambacho wameweza kukipata na mfululizo wa draw ambao zinaonekana kwenye kikosi chao. Sasa msemaji wa Simba hapa nazungumzia Haji Sunday Manara. Unafahamu kwamba amekuwa sana akiweza kuwachachafya, hapa nazungumzia wapinzani wao Dar Young African. Sasa hichi ni kitu ambacho alichokisema Haji Sunday Manara baada ya Dar Young African kupoteza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kufungwa. Unafahamu kwamba Dar Young African hajafungwa hata mechi moja, tofauti ambapo wagosi wa kaya leo wameweza kutoboa tundu lenye asali na kuweza kulamba asali kiurahisi kabisa mbele ya jamaa ambao ni Dar Young African. Sasa msemaji wa Simba hapa anazungumzia Haji Sunday Manara alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuchapisha chapisho ambalo kidogo hapa limeweza kuleta ukakasi na limekuwa na ameweza kusema kwamba limekuwa na like nyingi sana na comment nyingi sana ambazo najua humu mengi sana yatakuwa ni maneno ya wanayanga kwa kile ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika War in Tanga hadi wake huo, afu akaweka emoji ya kucheka. Huku akaweka picha ya jamaa ambaye wanafanya masuala ya ujenzi kama unavyoiona hapo, akiwa amevalia bibsi ya njano na huyu mwingine amevalia bibsi nyekundu, ikionyesha kwamba ni ya Simba, huyu juu ni Yanga, alafu amemshikilizia na ubao ambao ameukalia. Sasa hapa kidogo hii picha hii imeweza kuleta sintofahamu, na Haji Sunday Manara atatuletea ufafanuzi kuhusiana na hichi ambacho amekipost. Kidogo kimeleta mkanganyiko, hususan kwa mashabiki wa Yanga kuonekana kama wamedhaikiwa hivi kutokana na hichi ambacho alichokiandika ama alichokiposti Haji Sunday Manara. Je, tutegemee comment ipi kutoka kwa wanayanga kutokana na hii post ama vipi? Mimi naitwa Kidi, hii hapa ni Winner Media. Tuendelea kuletea stories zote kuhusiana na michezo na burudani hapa hapa.